Bartimayo alikuwa akiomba, alikuwa kipofu. Amen. Tunachunga muda. Na huyu kipofu kazi yake ilikuwa kulombalomba, na ilifika siku moja huyu kipofu akasikia fujo mingi. Fanya angalisho, wakati ndege inataka kushuka kwa aeroport inafanyaka fujo. Nisikie vizuri. Mara mingi wakati baraka zinakuja, matatizo, magonjwa, shida, kukataliwa, krize, kufukuziwa mnyumba inatanguliaka. Bartimayo akasikia fujo. Usishangae mbele yako ya kubarikiwa, jamaa yote inakwenda kuita mlozi, malaya, mwizi. Bandugu, mtu anaweza kuwa mzee lakini haiko mlozi. Bartimayo akasikia fujo, fujo, fujo. Bartimayo akasema hivi mroho yake, hii fujo haiko ya kawaida, siasikiaka fujo ya hivi. Kwa kifupi, Kristo alipofika pembeni ya Bartimayo, Bartimayo akaanza lalamika, Yesu mwana wa Daudi. Amen. Sisi ni wabarikiwa. Siri ya tatu ya kubarikiwa ni kuwa muombaji. Bartimayo akasema nini? Yesu mwana wa Daudi, ni kusema aliomba. Ya pili, sikia, Yesu, oh, sio wote mnafanya shule ya Biblia, lakini Yesu akajifanyisha, in our dialect, kwa lugha yetu, Yesu akajifanyisha, akasikia Bartimayo iko analia, Yesu nione huruma. Mstari wake wa 49, hapa niko nazungumzia Marko sura ya 10 tangu mstari wa 46 mpaka 52. Ukisoma mstari wake wa 49 mpaka 51, sikia, Yesu anasikia Bartimayo iko analalamika, lakini Yesu anajifanyisha. Tuko pamoja? Imagine. Unaweza omba na Mungu asikujibie leo, lakini maombi yako anaisikia. Amen. Sikia sasa. Bartimayo yuko nalia, Yesu mwana wa Daudi unionee huruma. Yesu anajifanyisha, shida zinaanza. Waliokuwa wanatembea na Yesu, waliokuwa wanamsindikiza Yesu, Biblia inasema katika mstari wa 50, wakamwambia Bartimayo, funga kinywa. Haiko mapagani benye biko mukikundi, hapana mukikundi ya baba mchungaji askofu. Benye balikuwa na Yesu abataki kuona mwenzao anafunguliwa macho. Aroho, unaweza imba na mtu ni mlozi, unaweza omba na mtu unajua adui wako wa kwanza. Tunaweza kuwa mbaraza ya wazee shie bote na mipango yetu iko tofauti. Furaha ya moyo mwingine atoke juu ya parmie pale. Inabidi kwenda kuharibisha historia ya mwingine kwa mchungaji kusudi ule aonekane mubaya, mchungaji asimpende. Wako. Si ndio maana makanisa tunaingia makanisa tunakuja kuabudu, lakini unashangaa wewe unakuja toa kikapu wanaiba. Mkanisa mtu anaibiwa telefoni. Bartimayo analia, waliokuwa na Yesu wanamnyamazia, wanamwambia checheka. Ndio tunasema Mkinyarwanda funga kinywa. Lakini nisikie. Kisha Yesu kufanya sambla, kupretend kama hamusikii, Yesu akafanya nini? Akasimama. Nilikwambia Kuna wakati Yesu atasimama kwa ajili ya shida zako.